Tunaingia kwenye darsa jingine, somo jingine. Wa sharaitu wujubi salati thalathatu ashya, sharti za uwajibu wa sala ni mambo matatu. Swala ni wajibu, lakini wajibu huu papatikane sharti tatu ndo mwenye kuwajibika atawajibika kutekeleza swala. Sharti ya kwanza, alislamu. Uwajibu wa sala ni kwa mtu awe Muislamu. Shote uwe Muislamu ndo iwe kwako wajibu kusali. Kule kuwa Muislamu ni sharti, na sharti huwa ni jambo ambalo hakitimii kitu ila kwa hiyo sharti kupatikanwa. Kwa hiyo kafiri, mtu ambaye hajakubali Uislamu, hata kama ataswali, tena aswali vizuri, swala yake haikubaliwi kwa sababu si wajibu kwake kusali. Sharti awe Muislamu. Sharti ya pili ya uwajibu wa sala, walbulughu, Muislamu huyu awe baligh, kishafikia umri wa taklif. Mtoto mdogo tunamfundisha, tunampa mazoezi, tunamwadilisha, lakini haujawa wajibu kwake kusali. Sharti awe baligh. Akishafikia umri wa baligh, anakuwa yuko katika umri wa taklif, analazimika, anawajibika asali. Sharti ya tatu, wal aqlu, shote huyu mwenye kusali awe na akili. Chizi si wajibu kwake kufanya ibada. Kuwa na akili ni sharti ya uwajibu wa swala. Kwa hiyo aliyekuwa hana akili, hata kama ni mtu mzima, alikuwa jana tu tunaye ni mtu na mambo yake, lakini kapata ugonjwa wa akili leo, akili haipo. Akishakuwa hana akili, uwajibu wa ibada kwake yeye utakuwa umeondoka. Wa huwa haddu taklif, na hiyo albulughu anasema ni kufikia umri wa taklif. Albulughu wal aqlu, abaleghe na awe na akili. Huku mwisho kasema wa huwa haddu taklif, kule kuwa baligh aqil, huu ndo mpaka wa kupata uwajibu wa mambo. Baligh aqli. Nairudia tena na hiyo faslun, somo jingine. Wa sharaitu wujubi salati thalathatu ashya, sharti au shuruti za uwajibu wa sala ni mambo matatu. Mtu akiwa na haya mambo matatu, kwake yeye kusali inakuwa ni wajibu. Sharti ya kwanza, alislamu, shote mtu awe muislamu ndo aswali. Walbulughu, na sharti ya pili awe baligh, kishafikia umri wa utu uzima. Walaqlu, alafu awe na akili. Na hii kubaligh na kuwa na akili, anasema wa huwa haddu taklif, huu ndo upeo au mpaka wa mtu kuanza kuchukua majukumu, taklifu za kisheria, wajibu atekeleze. Kwa hiyo kwa leo inshallah tuweke hapo. Siku ijayo tutakuja kupitia hizi dalili huku chini. Labda nirudie tena kuanzia mwanzo. Tumesoma kitabu sala, kitabu cha sala. As-salatu al-mafrudhatu khamsun, sala za faradhi ni tano. Hizi ni faradhi kwa kila Muislamu, mwanamme na mwanamke, lazima aswali. Sala zenyewe, adhuhuru, ya kwanza ni adhuhuri. Wa awwalu waktiha, mwanzo wa wakati wake, zawalu shamsi, ni jua kutenguka mchana. Wa akhiruhu, na mwisho wa wakati wake, Idha sara dhillu kulli shay'in mithlahu ba'da zawali, ni pale kivuli cha kila kitu kinapokuwa na urefu kama kitu chenyewe baada ya kutenguka jua, ndo mwisho wa dhuhuri. Wal asru, sala ya pili ya faradhi ni alasri. Wa awwalu waqtiha, na mwanzo wa wakati wake, aziyadatu ala dhilli lmithli, kile kivuli kilichofanana na kitu chake kikizidi kidogo kile kivuli, huo utakuwa ndio mwanzo wa alasiri. Wa akhiruhu fil ikhtiyari, mwisho wa wakati wa alasiri kwa muda ambao ni bora, ila dhilli lmithlaini, mpaka kivuli kiwe mara mbili ya kitu. Kivuli cha kitu kikiwa na urefu mara mbili ya kitu chenyewe, alasiri inakuwa basi imefika mwisho. Katika muda bora wa kumalizia alasiri ni kivuli cha kila kitu kiwe na urefu mara mbili ya kitu chenyewe. Wa fil jawazi, na katika muda ambao inajuzu kuzingatia kuwepo kwa alasiri, ila ghurubi shamsi, mpaka jua kuzama. Wal maghribu, sala ya tatu ni maghrib. Wa waktuha, na wakati wake, wahidun, ni mmoja tu. Wa huwa, na wakati wenyewe, ghurubu shamsi, ni kuzama kwa jua. Kuzama kwa jua, kinachofuata hapo, kinachozingatiwa ni muda wa magharibi. Wa bimiqdari ma yuadhinu wa yatawadhau, likishazama jua ukadirie mtu ambaye muda atakaoutumia kuadhini na kutia udhu, wayasturu laura, na kuvaa nguo, wayuqimu sala, na kuqimu sala, wayusalli khamsa rakaati, na kusali rakaa tano. Kadiria muda huo wa kuyafanya haya, magharibi itakuwa muda wake umeisha. Wal ishau, na sala ya isha, sala ya nne yani ya faradhi ni sala ya isha. Wa awwal waqtiha, na mwanzo wa wakati wake, idha ghaba shafaqul ahmar, ni pale yakishazama mawingu ya mekundu, mawingu mekundu ya magharibi yakishazama au yakishapotea. Wa akhiruhu, na mwisho wa swala hii ya isha, fil ikhtiyari, kwa muda ambao ni bora zaidi, ila thuluthi laili, ni mpaka thuluthi ya usiku, saa 4. Wa fil jawazi, na kwa muda ambao inajuzu kuzingatia kuwepo kwa swala ya isha, ila tului alfajri thani, ni mpaka inapochomoza alfajiri ya pili. Hiyo ni swala ya nne ya faradhi. Wasubhu, swala ya tano ni swala ya subhi. Wa awwal waqtiha, na mwanzo wa wakati wake, tuluu alfajri thani, ni kuchomoza kwa alfajiri ya pili. Wa akhiruhu, na mwisho wake, fil ikhtiyari, kwa muda ambao ni bora zaidi, ila alisfari, mpaka pale yatakapopatikana mawingu ya manjano. Wa fil jawazi, na katika muda ambao inajuzu kuzingatia kuwepo kwa subhi, ila tului shamsi, ni mpaka kuchomoza kwa jua. Faslun, somo jengine linazungumzia shuruti za uwajibu wa sala. Ili awe mtu kawajibikiwa na sala, shoti aweze kukopu na hizi sharti tatu. Wa sharaitu wujubi salati thalathatu ashya, sharti za uwajibu wa sala ni mambo matatu. Alislamu, kwanza ni Uislamu, shote mtu awe Muislamu. Walbulughu, sharti ya pili awe ni baligh, mtu mzima. Na sharti ya tatu walaqlu, awe ni mwenye akili. Hii kubaligh na kuwa na akili, kasema wa huwa haddul taklifi, huu ndo ukomo au upeo au mwanzo wa mtu kuanza kupata Majukumu. Akishabaligh na akawa ana akili, mambo yote ya wajibu anawajibika nayo. Kwa leo inshallah tuweke hapo. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Swali
Naam.
sasa hivi asilimia kubwa ya swala msikitini kwa ni kalenda na kwamba kwamba
Hebu nyanyua sauti kidogo.
nimesema kwamba kwa sasa asilimia kubwa msikitini kwa kalenda ya swala, wakati wa swala alasiri saa fulani fulani, dhuhuri fulani, lakini hapa tuliposema tuliposoma ni kwamba taangalia majira, labda jua itakuwa hivi swala fulani, jua litaruka swala fulani.
Ndio.
Je, hizi kalenda zinategemea na majira?
Hizi kalenda zimetengenezwa na watu baada ya istiqrai, baada ya uzoefu. Umenifahamu? Baada ya uzoefu, labda watu walifuatilia miongo kadhaa kwa jiografia ya kwetu na kwa miongo yote utaratibu wa hapa kwetu, mabadiliko ya nyakati za swala ziko hivi, ndo wakaandika kama alivyofanya Sheikh Abdallah Saleh Farsy. Na kafanya hivi kwa sababu ya kuzingatia watu wengine wako bizi na shughuli zao, si watu wanaojituma kutafuta facts za vitu. Kwa hiyo huwa wanasaidiwa. Lakini hicho kilichofanywa kwenye kalenda ni kuzingatia hichi kilichozungumzwa hapa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mwezi wa kuandama hakutaka watu waangalie kalenda au waangalie kwa vyombo kama wanavyofanya sasa. Kasema uonekanwe kwa macho ya kawaida ya mtu. Kwa hiyo kule kutazama mwezi siku ya mwezi 29 ilikuwa kama ni jambo watu kwao inakuwa ni wajibu ili wapate kujua tarehe. Lakini sasa sio sote tunaokuwa na utamaduni wa kutizama mwezi. Sasa wasiotizama wanapata taarifa kwa waliotizama. Sijui umenifahamu. Kwa hiyo kalenda imeandikwa, lakini imeandikwa kwa mujibu wa hichi kilichoandikwa humu na watu kufuatilia zile taratibu za miongo. Kuna miongo minne ya mwaka, dunia nzima iko hivyo. Siku nyingine mchana unakuwa mrefu, usiku unakuwa mfupi. Na siku nyingine inakuwa kinyume chake, usiku unakuwa mrefu, mchana unakuwa mfupi. Na siku nyingine inakuwa sawa sawa mchana na usiku, kutokana na immigration of overhead sun. Jua linahama, siku nyingine linakuwa northern hemisphere, siku nyingine linakuwa southern hemisphere, na siku nyingine linakuwa kwenye equator, sawa sawa. Sasa hii ndio inaoathiri hii kuongezeka kidogo dakika, kupungua kidogo saa za adhana, kufanya hivi. Sasa ni kitu ambacho watu walistadi, uzoefu ukawatuma kuandika hivi. Kwa mwezi fulani mpaka mwezi fulani jua linakuwa liko hapa, taathira yake dakika zinakuwa za swala aidha zinasogea au zinapungua. Kilichoandikwa ni kuzingatia huu mwongozo. Kwa hiyo hamna makosa. Au umenotice kuna tofauti? Pamoja na kwamba kalenda tunatizama, lakini ukitizama na huku mawingu mekundu tayari magharibi imeingia. Na mara nyingi ndio maana utakuta hata hatusali kablia baada ya adhana kukimu tunasali magharibi, sio kwa sababu muda wake mfupi.
Na kama itatokea imamu magharibi akatupiga Bakara nzima, la, nadhani msikiti watu wataukimbia au itakuwa fujo, kwa sababu muda wake mdogo. Inshallah.
Swala nyingine kwa vipi hizi swala ya magharibi na ile isha yake. Hapa ndo ametutajia mamu hapa iza kuzima azana kwa kuo halafu aje kuswali rakaa tano. Saizi rakaa tano hizi saizi ya urefu gani? Kwa sababu kiasi mtu mwanzo rakaa tano pengine mtu asomewa alfajiri tu, mara kujazimaliza zile tano hasa na isha inasoma. Saizi rakaa tano hapa ziwe saizi gani au ukubwa gani?
Mkiuliza masuala mengine tunakuwa kama wale Banu Israili walioambiwa chini. Haya ni mambo ya makadirio. Si aghlabu mtu kusoma sura ndefu katika sala za kawaida kama hizo. Sasa ukiambiwa rakaa tano, basi ni rakaa tano za ndogo ndogo, na mara nyingi kwa sala ya rakaa mbili mbili, rakaa mbili ndo unasoma sura kila rakaa. Kama ni sala ya rakaa tatu au nne, rakaa mbili hazina sura baada ya Suratul Fatiha. Unafahamiana? Labda hiyo zile za witri, unaswali mbili unatoa salamu, unaswali mbili unatoa salamu, zile ndo kila rakaa ina sura. Lakini zingatia ni rakaa tano ambazo ni za kawaida tu, sio ndefu. Inshallah. Na in fact tunapendezeshewa tuswali swala kwa wakati wake mwanzo ukiingia. Unafahamiana? Sasa ndo anatahadharisha kwamba muda wake sio mrefu, ni kiasi muda ukifanya makadirio mtu anaweza kuyafanya hayo, si mrefu muda wa magharibi. Sasa ukipiga hesabu kwamba rakaa zenyewe za kwamba kila rakaa usome labda Suratul Qiyama, hiyo ukizisoma Suratul Qiyama tano hizo ndo ishafika huko au ishapita. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.